Tunaweza tukaishi kweli kwa kukariri. Mimi huwa naogopa licha ya kwamba naona kila msimu afu baadaye asema bwana Azam bwana nilikuwa nataka kuwa kama kuwatambia Azam bwana. Lakini kama yes, mtu akiniambia bwana wewe George au Azam baadaye watakuja kukwama, nguvu hiyo ya kumbishia naipata wapi? Kwa sababu ndicho ambacho amenithibitishia mara kwa mara. Lakini kwa jinsi pia ninavyoangalia sasa hivi, inawezekana na wenyewe hiki saizi ndo wanakipenda. Yaani watu wao wanawaongelea kwenye hasi kwamba watakwama tu, watakwama. Kwa hiyo kinachotokea automatically tunawaondolea pressure ya kuwania ubingwa, kwa sababu kama vile watu wanajua hawawezi kuwa mabingwa. Kwa ile pressure ukiwaondolea, wachezaji ndo wanacheza kwa kurelax. Kabla ya break, yani ulikuwa ukikutana na Azam amekusamee kweli kweli, yani tatu. Yani hapo ujue amekusamee kweli kweli, ujue ndo tatu. Lakini yani ukienda tu umekaa vibaya unakula mkono easy kabisa.
Azam wao.
Kwa nafikiri yani hata wenyewe
Sasa sijui watarudi tena kwa kasi ile ile, manake
binafsi I hope so. Kwa sababu yani nataka mbio za ubingwa ambazo zenye timu zaidi ya mbili. Yani nataka watu kweli wapambane.
Yani isiwe farasi wawili.
Yes, nataka zaidi ya hapo.
Au unasemaje?
Kabisa.
Raha ya mbio isiwe kama farasi watatu au wanne wanakimbizana.
Watatu.
Yes, nafikiri Azam wana kila kitu ambacho kinawezekana kufanya hivyo. Yani hopefully hivyo wanavyorejea Sila, Kipre wawe kwenye fomu ile ile. Fei, yani wale viungo watatu washambuliaji nyuma ya mshambuliaji mmoja, wale ndo walikuwa ufunguo mkubwa wa Azam umebebwa pale. Wale wanakuletea shida kweli kweli. Nafikiri uzuri Dabu saizi ameshapata formula. Amepata formula moja nzuri sana, ni jinsi anavyowatumia ma fullbacks wake. Hawatakiwi ku overlap muda mwingi sana, wana underlaps kufungua space pembeni ya uwanja ili Sila na Kipre wapate 1v1. Ukimwacha Kipre Junior na Sila kwenye 1v1 wajitafutia matatizo. Wako wazuri sana mpira mguuni. And then atakuwa pia anaombea Dube asiumie. Licha ya kwamba kwenye mapinduzi tulikuwa tunamuona Alisani kama vile amechangamka na amesema sasa mimi naitaka ile jezi.
Ameanza kukunja.
I don't know yule Colombia naye atakuwa vipi pengine. And then nimeona usajili pia mpaka kwenye center back ambao ameufanya, ni sehemu ambayo kidogo ni sehemu kama vile walikuwa lightweight, yani akikosekana Daniel Amoah ni kama hivyo walikuwa wanaangaliana inakuwaje sasa inakuwaje. Lakini sehemu zingine wote natamani kuona fitness level ya Yaya zaidi. Nafikiri kiungo cha Fei Akaminko sijui nani alitoka Yanga, Bangala. Nafikiri Bangala hapa mwisho kabla ya break hapa kama ndo alikuwa anaanza kama vile anaanza kuchangamka. Ila hii na Sospeter Bajana, ila hii nafikiri nitawashangaza wengi. Nafikiri katika viungo wote hao Yaya zaidi peke yake ndo nafikiri ana kitu ambacho unique kwenye midfield.
Sports Arena.